So mzima,
Yeah, I'm good, I'm good. Mzima tu.
sijakuona siku nyingi, ulikuwa wapi?
Tupo
Wapi?
nafanya shughuli zingine mara kwa mara, so, na familia pia sasa hivi ambao tuna mtoto mchanga, mimi na my girlfriend.
Your girlfriend.
Yes.
Which one now? Because how many girlfriends you got, first of all, and second of all, how many kids you have?
Okay.
Nasikia una watoto mitaa saba. Mtaa wa kwanza una mtoto, mtaa wa pili una mtoto, mtaa wa nne una mtoto, mtaa wa 10 una mtoto. How many kids you have?
No. To say the truth, I have six kids.
Aha.
Yeah, I have four daughters and two sons.
Okay.
Yes, yeah.
Oh,
But sadly, katika kuna two twins ambao sijawahi kuwa nao karibu kutokana na, well, it was an accident and then huyo binti ameolewa na mtu mwingine, so you can't really intervene anymore.
okay. Ukisema ilikuwa accident unamaanisha nini?
We were just having fun. And I think she did it on purpose though.
Okay.
Yeah, alikuwa na plan yake kabisa. Because she's married to like some Mwarabu sijui nani fulani, so anataka ku, I think she lied to the guy that those are, yeah.
Ah, Paulo. Wale ni watoto wake.
So anakuwa na mkali kwangu kwamba nisiwaone wala nini, yeah. But then I have kids ambao mnajua, I had nilikuwa nampenda sana my girl back in the days, her name was Jackie, ila mimi nilikuwa sijatulia, unajua ujana, we were very young.
No good.
Yeah, alikuwa na miaka 17, mimi na miaka 18.
Okay.
Ilikuwa unajua utotoni nini, alafu sasa wazazi wakasema bana, masuala ya kutoa mimba it's not vizuri, ni viumbe vile. So we kept our first daughter, she's 14 now.
How old is she now?
Her name is Patricia.
Okay. Okay. Na wa pili?
Na wa pili then tukaachana kutokana na mimi nilikuwa kipindi kile akili yangu imefyatuka, na yule msichana ni msichana wa Kichaga na anakuaga na malezi mazuri sijui au malengo yake ni makubwa, anakuwa anajaribu kunicontrol mimi hapa nataka kwenda club, bills, wapi wapi, so kila siku tulikuwa tunapishana, so that went away. Then baada ya miaka 2 I met a girl called Movipi, Mr.
Oi, oi, oi. Hey, what's up, man?
Muba.
Uko poa? Naona watu wanaongea sana, wewe hata mimi unashinda kunishtua kama umekuja unapiga story tu au unataka kushave.
Sasa kwani kazi zako zijui?
Ungepiga piga nani tutotoa mashurubu kidogo.
Au sio? Haina noma, haina noma.
Uh-huh.
So back then I was still clubbing and so on, and I met a girl called Kajala, and she was a dancer. She danced shows at Club Asset Kinondoni pale, and she did some other dancing ambao ni kind of exotic and stuff. And me, I fell in love with her look.
The booty and stuff. Must be the booty.
Yeah, booty, and then she had a cute little face back then. She was very young, and so, and actually, yeah, the first day I met her, I really pushed my way to get her. We actually nearly fought over her with TID's brother.
Abudu au?
No, Moody Master or whatever, yeah, the old one, yeah. So tutaka kutupana kuna balcony ya Bills. Tutaka kukabana nimtupe mtu chini kule, kisa huyo msichana huyo. But then tukawa tumeendelea muda fulani kidogo. Wazazi sasa walikuwa wajui, yeye alikuwa ametoroka kwao kutokana na kwao alikuwa hapati shavu ile ya kwenda disco wapi, wazazi walikuwa wakali.
Out. She was young.
Yeah. So kuna siku nikaenda pale kumpeleka achukue nguo, alikuwa hakai kwangu, anakaa sehemu nyingine na marafiki zake, lakini aliomba lifti. So nilivyompeleka pale, my uncles wakanikamata wale, "Ah, kumbe wewe ni mbwa wewe, wewe ndo mbwa uliotorosha toto eh? Twende twende utaongea selo huku." So they threw me in jail there.
Yeah, familia ya kipolisi polisi wale.
Wamenitupa mule, nimekaa kama masaa 24 hivi, na yeye aliwekwa ndani pia kutokana na yeye alitoroka nyumbani. Yeah, so from there ikaja kwamba nikafahamiana na wazazi wake na mazangu pia alikuja situation ile, tukawekwa chini, nikakabidhiwa mzigo wangu bwana, kaenda nao nyumbani.
Na rumor has it kwamba katika maisha yako ya kimapenzi kwa watoto, madem na kila kitu, inasemekana kwamba haujawahi kumpenda msichana kama ambavyo ulimpenda Kajala.
Yeah, ndio. Ah, hiyo ni uongo. It's not really like that. Unajua mimi na Kajala ni kitu kwamba Tumekaa pamoja muda mrefu, miaka 8 or something.
Mm.
So kuna ile mazoeano tu, unajua kitu fulani ukikikosa you kind of miss it all the time, na ndio hicho tu.
Mm. Mm. Okay.
Ila kweli ni I used to, yeah, but I felt the same way about Jackie, but sijakaa naye muda mrefu, na kipindi kile watu walikuwa hawanifahamu vizuri, so hawaelewi ni vitu nilivyokuwa nimepitia kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Ila kwa Kajala kweli tulivyotengana nilifyatuka 2 years crazy kabisa.
Mm. Okay.
Sitaki kwenda popote, sitaki kufanya mziki, sitaki kumsikia huyu wala huyu.
Ndo hii ambayo ya mwisho, yani kwamba ulikuwa ufanye mziki kwa sababu aliolewa and stuff.
No, sasa sio kipindi cha kuolewa. Kipindi kile hata alikuja kuolewa baadaye.
Okay.
I just felt, sijui unaweza kusema abandoned. Unajua ile ghafla tumehangaika maisha, tumejenga, tumefika stage fulani, tuko nakaa nyumba nzuri Mikocheni. She has a car, I have a car, we have everything, huh?
Mm.
But in the middle of the road tena unakuta instead of doing other plans, ulifocus sana kwake, and then she lets you go.
Mm.
She brings, you understand, you could have been doing other things with your finances and so on.
Mm.
Huh?
Mm.
So that's another thing that pained me. And also having the family in the house, having the little daughter of ours, Paula, running around and that family life.
Mm.
I was used to that because I left that maisha ya uhuni huni haya kwenda madisco manini.
Kurukaruka eh. Mm.
Mi unajua nimeanza kwenda disco mimi na miaka 13.
We si mzungu.
Mzungu afu kuku wa kizungu unakuwa unaonekana mkubwa kumbe.
Mm. Ushafyatuka ya bonge la mtu nini ngumi jiwe.
Naona kama vitu vingine vimevurugika kwa sababu zamani tulikuwa na hapa wananchi wetu, washabiki wetu, mashow Diamond, matours ya kwetu wenyewe.
Mm.
Siku hizi hauoni mpaka aje Rick Ross, sijui nani, ndio unakuta festival.
Mm.
Unakuta watu wamejaa sana.
Lakini sijui kuna mimi namtaja mtu yote haya, Ommy Dimpoz, tuseme atoe album, hautakuta anazindua Diamond, utakuta anazindua
Mm. Kabisa.
Hawezi.
Maisha.
Mm.
Lakini Juma mimi nakumbuka ile pale ugali mimi mwenyewe nilikuwepo, nilienda mimi mwenyewe na wewe.
Mimi ni kuona juu ya bati umening'inia pale.
Tumekula ugali pale pale stejini, huku Inspector Dango Mob, huku nani.
Umetisha po.
Sasa kulikuwa yani Juma mpaka leo hii Diamond hajawahi kama Juma alivyojaza.
Unaona hiyo?
Unajua?
Okay, hapo hapo kwa Juma. Samani John. Najua uko kwenye Twitter na profile yako kwenye Twitter inasema kwamba wewe ni godfather wa Bongo Flava.
Yeah. Ndio.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua hiyo kutoka kwako kwa sababu ni ukweli. Wewe uko pale toka siku ya kwanza.
Ndio, ndio.
Mimi nakumbuka wakati nafanya Planet Bongo po, kama ni asubuhi sijapita kwako kuja kuchukua ngoma za kutambulisha Jumamosi, Jumamosi inakuwa sio nzuri.
Ndio.
Na kila mtu ilikuwa ndo, yani alikuwa ndo ya mazoea. Kwa wiki zinatoka ngoma 6, ngoma 7 na zote kali kwenye chat, sokoni, wasanii, yani msanii asipokuja kurekodi Bongo Records anaona bado hajatoka.
Ndio.
Inakuudhi ukiona sasa hivi mambo hayaendi kama ambavyo ilikuwa zamani. Sio kwako wewe tu, hata kwa maproducer wengine ambao wanatengeneza muziki sasa hivi.
Kwa ndio nicho mimi na sasa hivi kwanza nataka nisimamie kama harakati fulani ili maproducer nao waweze kufaidika na wajifunze kupitia harakati zangu zile nilizokuwa nazifanya. Na mimi kipindi hicho nilikuwa sio producer tu, nilikuwa mjasiriamali or whatever, entrepreneur.
Ndiyo.
I used to hustle, I used to make sure everything is done, not sit in the studio and just make music.
Equalize and stuff.
Yeah, but I made sure I hustled all the deals, marketed the music.
Mm.
Sometimes we'd come to you, go to all the radios, make sure events are done, go strike deals with the distributors.
Mm. Mm.
Umeniona?
Mm.
But producers now, wakitoa nyimbo, wanatoa nyimbo nzuri, lakini anakaa studioni kwake na hafanyi kitu kingine really, hahusiki na hiyo ni kazi ya producer.
Ndiyo.
So for them now kufaidika, inabidi wawe entrepreneurs na watumie ile nafasi na jina wanaojenga. Kama mfano mzuri, Marco Chali ni, it's a big name, it's a brand, but he's not using that brand.
Mm. Mm. Yeah.
Umenielewa?
Sawa sawa.
He's more making other people wealthy through his talents and he gets paid very little.
Mm. Mhm.
Because hata kama wale sasa hivi mirahaba hawalipwi royalties, umenielewa, for their work.
Mm.
So that's slavery. But back then sisi, mimi nilikuwa na moyo na sukuma mziki, najua sitapata hela sijui royalties kutoka radio, lakini nitafanya matamasha A, B na C, nitauza nakala hivi na hivi.
Mm. Yeah.
Umeniona? Na hivyo havitokei siku hizi. So kinachotokea ni mtu anatengeneza nyimbo kwanza, wengi maproducer wanarekodi bure.
Hamna. Mm.
Alafu huu mtindo wa mastaa, unajua wakubwa wakubwa, Kupenda kurekodi bure, that's nonsense. Wewe unaenda unapiga show milioni 2, 3, unashindwa kwenda.
Watu wanachukua hadi 10 siku hizi.
Ndio, I mean like ile average.
Okay, sawa sawa.
Kwa sababu wao wanachukua 10 ni watu wawili watatu ambao wanafahamika, you understand?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Eh? Lakini kwa hao wengine anaweza kushindwa hata kulipa shilingi 500,000 pale, wakati producer amekaa ameumiza kichwa, ameweka creativity yake, ametumia umeme, vyombo, ujuzi, mpe 500,000 yake basi.
Kabisa.
Anakuja underground kutoka wapi huko Mara, sijui wapi Hoi, anazikusanya zile 500,000, unaona 500 500 zile sijui za kuuza mkaa au nini zinakuja, yule anatoa. Lakini wewe big star unaimba dakika ngapi pale jukwani, umeshapewa milioni 2 3, unashindwa kumlipa yule ambao anakusaidia wewe usikike. Mfano mkubwa, producer wa Diamond tunamfahamu yeye, au hata kama anarekodi kwa huyu na huyu, lakini mafanikio yao ni nini?
Ndo nilikuwa nataka nije huko. Kuna issue ya copyright.
Ndio.
Sawa? Eh? Msanii akija kwako unamuuzia beat, si ndio?
Haumuuzii beat, ana kodi beat.
Unafanyaje?
He's leasing, yeah, kwa sababu kama kuuza, that's a lot more money, my dear.
Ana kodi. Okay.
Hauwezi kauza haki miliki yako kwa shilingi 500,000 au 200,000, 100,000. It doesn't make sense.
Okay, kwa hiyo tukisema understanding ya msanii wa Bongo Flava, sawa?
Yes.
Akija kwako akifanya ngoma, anajua ile ni ya kwake kwa sababu amekulipa 300,000, 500,000, 700,000, whatever.
Ni ya kwake kutumia kwenye matamasha, lakini itapokuja labda mkataba biashara ya tangazo, labda wakatumia ile ala tu peke yake au nyimbo yake imetumika, lazima muelewane because that's a whole nother ball game.
Biashara.
Ni kitu kingine.
Okay. Hasa watu wengine hawajui, wengine wanajua kwamba nikija kwako nikishakulipa hela yako ya kurekod ni kwamba ule wimbo mimi naweza kuufanyia kitu chochote. Pengine ni kwa sababu then makampuni yalikuwa hayatumii hizo nyimbo kwa ajili ya kufanya biashara zao, lakini sasa hizi wanatumia. Umeshanielewa? Kuna nyimbo za kina Diamond, kuna nyimbo za kina Sumali, wanafanya sana na producer hachukui hata shilingi 10 ya ile hela. Mtu anaweza kalipwa milioni 45, milioni 20, milioni 10, lakini
Ndio hapo, ndio hapo. Au producer hata akija kulipwa, kuna hiyo story moja nimesikia Maneki, kuna nyimbo yake imechukuliwa, mchizi amelipwa milioni 7 sijui ngapi, Maneki hata hajalipwa chochote, shilingi 10.
hata shilingi 10. Tuongele maisha, tuachane na mziki kidogo.
Yeah, haki miliki tuachane nazo.
Yeah. Umeshawahi kufanya kitu gani kibaya katika maisha yako ambacho unajutia kwamba I wish nisingefanya hichi kitu?
Ah, kibaya kibaya. Da, nimefanya vitu vingi, vitu vingi sana. See, I don't know. I think my worst thing is nishai kuzinguana na bibi mkubwa wangu hadi violence ile kabisa, lakini ilikuwa sio akili yangu. Nilikuwa niko under a lot of konyagi, nilikuwa hoi. Alikuwa ameingilia ugomvi wetu between me and Kajala, so she came in the middle and I struck her. That's like the worst thing I ever did.
Mamako anajisikiaje? How is she? Anakuchukuliaje wewe? Are you the only kid kwenye familia yenu?
No, mi ndio wa mwisho kwake.
Aha.
Sana hicho kinaboa kidogo.
Kwa hiyo mpaka leo unanyonya wewe?
Afu ndio hivyo hataki kuniachia.
Unakaa naye pale pale mwanangu.
Nakaa naye, ni mzee lakini ana miaka 70, so na ndugu na wengi wako mkoani huko, so she loves to have me around.
Maskini.
Nikimwambia tunaondoka, anasononeka, anakuwa mdogo, so utafanya nini tena?
Maskini. Okay. Kwa hiyo samani, kwa hiyo saa zingine unapiga mikasi nini maza yuko sitting room fresh.
No, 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 no. Nyamaza.
Ukawahi kufunika mito watu wewe. Huyu jamaa mbaya huyu.
No.
Unajua saluni kuna story nyingi sana.
Ndio.
Kulikuwa na story kwamba ulivyoachana na Kajala enzi hizo uliingia mpaka kwenye madawa ya kulevya. Is that true? Ni story tu.
Ah, hilo walikuza tu hilo. Hilo likuzwa tu. Madawa ya kulevya ukisema nini, drugs kama nini, bangi nilikuwa navutaga.
Bangi, coke.
Mimi nilikuwa navuta bangi tangu na miaka 11 nasoma Moshi. So bangi sio nani dawa kulevya kivile. Watu wanaiongezea nani hizo.
Ushawahi kutumia coke?
Unga nilitumia.
Lakini sasa hivi sio kama
Sio unga ule wa mtaani, nilikuwa natumia ule cocaine ile ya Brazil.
ya watasha kabisa.
Nimetumia wiki 3 nimeacha. It wasn't for me.
Okay.
Na ni kitu ambacho ni rahisi kukiacha, tofauti na haya madrugs haya nani haya ma heroin ya Pakistani sijui manini haya yale, ukikwama hautoki.
Wasanii wengi wanatumia sasa hivi.
Na
Yaani kuna majina ambayo yako midomoni kwa watu kila siku.
wasanii wakubwa kabisa yani.
Wakubwa kabisa ambao wewe unawafahamu vizuri sana kwa sababu ndo watu ambao wameanzisha Bongo Flava, wamefanya Bongo Flava ishine, lakini kwa bahati mbaya wamejiingiza huko kwenye mambo ya Pakistan.
Ndio. Yeah. Ndio.
Maswali mawili.
Yeah.
Unafikiri kwanza ni kitu gani ambacho kimesababisha hivyo? Na pili, kitu gani jamii ifanye ili kuwasaidia po?
Jamii unajua ni ngumu. Watu kama wale kwanza wenyewe wanatakiwa wawe na moyo kusema bana, mimi sitaki.
Kwa nini unafikiri walijiingiza huko?
Frustration, stress au saa zingine kuungaunga. Unajua kuna zile saa zingine unavuta bangi na wenzio maskani, kumbe wenzio wamechanganya ile, kuna iganja, unaanza kukolea, kuzoea. Na kuna watu wengine hawana nguvu, unasema self power, self will, kwamba group ile bana, tumia, jaribu, jaribu, ukijaribu siku ya kwanza labda unaona you're good.
Fresh.
Yeah.
Yani Highlands haujawahi kujisikia kama hivyo, unaona huu ndo mzigo.
Huu ndo mzigo. So
Samahani hajamaliza, eh?
yeah, no, basically ndo mimi nachokiona, kwa sababu wengi naojua wanaotumia hayo madrugs sasa hivi ni walikuwa washikaji ambao zamani. Mimi sasa hivi sivuti bangi, nimekuwa na nikivuta bangi utanitambua. Unajua kwa nini? Utakuwa mdogo mwembamba kinoma, hata ukila kivipi na kunyonya ile. So ukitaka kujua tu majani ameanza kuvuta,
Utakuwa mwembamba.
Unakuwa mdogo, unakuwa mdogo.
unakuwa mdogo.
Kitu gani ukifanyike ili wasaidiwe?
Wale hata tukisema tuwalazimishe tuwapeleke rehab itakuwa ni ngumu mpaka moyo utake, kwa sababu akienda akitoka mtaani tena siku mbili tatu mwezi, gari limewaka tena. Nimeshaona kuna mshikaji mmoja ambao alikuwa mwalimu wangu, tulisoma naye ST, very smart, PhD in philosophy, sijui nini nini, kila kitu, eh? Proper intelligent man, au sio? Eh? Na ni mtu mzima kidogo, 40 na kitu. Wamempeleka Mirembe sijui nani huko Dodoma, kasafishika, karudi, gari limewaka tena. Peleka tena, karudi, gari limewaka tena. Peleka Zanzibar, karudi, gari limewaka tena.
Kwa hiyo inakuwa ni wewe mwenyewe.
So ni willpower kusema hii bana basi.
Staki, yeah.
Paul, una experience sana kwenye tuseme kwenye music, kwenye industry ya music.
Ndio.
Watangazaji ambao walikuwa wanafanya kipindi hicho na wa sasa hivi, hizi redio ambazo sasa hizi zipo na watangazaji, yani kuna tofauti gani kati ya watangazaji wale wa zamani na wa sasa hivi?
Unajua mimi ni mtu napendaga vitu old is gold kwangu, lakini nachoona sasa hivi when I say ubunifu, people are not creative. Nikisikizaga radio siku hizi, nasikia radio, huyu sio huyu wa radio fulani, wanafanana, anaongea, anajaribu kuongea kama yule yule mwenzio, au demo ataongea kama mtu fulani. It's like, mbona, why don't you do your own thing? Ndio mimi nachoona redioni.
Sasa hiyo inatujenga kweli katika hali ya kawaida.
Lakini ndo sisi utamaduni wetu wa Tanzania ndo umekaa hivyo, tunapendaga kuiga sana vitu.
Igana igana, yani fulani hivi fulani.
Wewe umefungua biashara kitu fulani kikienda vizuri, lazima mtu huyu akifanya hivi, ndo Tanzania yetu.
Atadandia.
So
Alafu mtu anaokuja anakuwa anakifekisha kile kitu kinakuwa sio kama
Lakini mwanzishaji si anajulikana?
kama original, yeah.
Yaani kama ukiwa original kila mtu anajua kwamba huyu ndo mwenyewe.
Ndio mwenyewe hata wewe, watu wengi walikuwa naigaiga style yako kuongea.
Unajua muziki
Nimesikia lakini achana nao hao. Shambas, eh? Shangazi, shamba.
story.
Unapomzungumzia Juma Nature, yani huwezi kumzungumzia Juma Nature bila kumzungumzia P Funk, mimi ninavyojua. Sasa kuna kimya cha muda mrefu sana ambacho kinatokana na Juma Nature kutokusikika sasa hivi. Kuna kitu chochote ambacho kinakuja katikati ya wewe na Juma Nature labda hivi au
Ngoja nikusaidie kuweka swali vizuri.
Oh, yeah.
Juma ana shida gani bro?
Juma, unajua kuropoka ropoka kuna ma TV haya. Juma tatizo lake ni kama nani, kitu kimoja. Pombe.
So kuropoka, si tunaongea, wewe unamjua, yeah.
Pombe. Juma bado, Juma ni yule yule hadi leo hana mpinzani, lakini chupa ile haiweki kando. Piga kazi alafu piga chupa. Umenielewa eh?
Unajua kuna tofauti kati kwa sasa hivi
Sad.
Ndio.
ukisikia yani muziki wa South Africa au Nigeria sasa hivi yani wana take over kwenye music industry.
South Africa ilikuwa toka zamani.
Naam.
Zamani.
Saizi Nigeria.
Najiuliza ngoja nikuulize wewe, yani ni tofauti gani tulionao na wao kwamba wana best producers au inakuwaje wao muziki wao unakuwa na hit kuliko Tanzania?
Kwanza nachoona kwanza wa Nigeria wako wengi sana na pia wametawanyika duniani, so ile fan base yao wenyewe kwa wenyewe kwanza ni kubwa. So ukiangalia kama haya makampuni haya ya TV, DSTV au tuseme Mnet, Zuku or whatever, you understand, eh?
Au Zuku.
MTV, Channel O, of course watapromote nyimbo zaidi ambazo zina more viewers.
Nitaka niseme Trace lakini wewe Zuku sijui katokea wapi.
Trace pia wote hao, kwa sababu Nigeria unajua kuna watu milioni 300. Tanzania nchi yetu na Nigeria ukiangalia kuna ramani ya Afrika size inafanana. Sisi tuko milioni 40 na ngapi? Au 45, wao wako milioni 300.
45.
Alafu wachana na hao waliokuwa all over the world duniani.
Wengine walioko duniani, yeah.
Yeah. So hiyo ni moja, na pia wao Kiingereza kile kibroken ile kimekaa Kijamaica, sio Kijamaica, ile inaleta mvuto.
Yeah.
Alafu siku zote wa Nigeria hustlers, wanajua kupiga hela na kufuatilia dili, wanasukuma mziki wao pia.
Na wanapendana wao wenyewe kwa wenyewe, wanasapotiana.
Exactly.
Kuna story mtaani kwamba ulimproduce Ray C kimuziki na kimwili.
Ndio. Yeah, not ki producer me, she was never really msanii wangu, lakini tulikuwa tumedate kwa kipindi cha miezi 6 kabla ya Kajala.
Hiyo naomba nishushie na maji.
Actually kuna gazeti fulani ilitokaga Kajala na nani wadundana si studio whatever.
Po.
Yeah.
Mwana anapocheka nasikia raha kinoma hapo.
Yeah. No. But nilikuwa siwezi kwenda naye mbio zake. Hakuwa, she's too fast for me. I said, ah, no.
Okay, wewe una asili ya Kizungu.
Ndio.
Mdingi wako alikuwa Mdachi.
Dutch, yeah.
Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema. Na mamako Mbongo.
Ndio. Bongo.
Unakaa Ulaya, we ni tajiri tunajua.
Ah, acha hizo bwana.
Okay, sio maskini lakini.
Ah, tu kawaida tu. Maisha yanaendelea.
Kawaida, uko comfortable.
Ndio.
Wakati uko Ulaya, Spain, Holland, sehemu yote ambayo umeshawahi kwenda, ushawahi kubaguliwa kutokana na rangi yako?
Ndio. Ndio. Actually, that's a very nice story. Kipindi fulani nilivyoenda kusomea sound engineering, nilikaa na anti wangu. Yeye anakaa kwenye kijiji ambacho hamna Waswahili, hamna Wahindi, Wachina tu, na wao Wachina wanapika Chinese pale basi. So ni kila siku asubuhi alfajiri inabidi nipande actually baiskeli niende hadi kuna train station, nipande train niende Amsterdam, nirudi hivyo hivyo. Sasa kuna siku moja nimeenda nimerudi, nakuta vitoto hivi va tunaviita sijui skinheads vinapenda kuvaa jacket nyeusi afu ndani ina orange, bomber jackets wanaita. Hey, and then wananiambia kwa Kijerumani Raus Landes Raus, sijui like watu weusi toka nje ya nchi yetu, go away, ondoka. Sasa mimi mtoto shadata, unajua umetoka Masaki kule nini, lakini nilikuwa nakaa na watu wa Uswahilini na nini.
Si mbona nikakwambia wewe tajiri?
No.
Tumerudi pale pale.
Lakini nilikuwa mtoto wa mama, lakini sio mtoto wa mama mgumu. Ah, mwanangu, sina kunguta vizuri, pitisha mtu kwenye kioo cha Chinese pale.
Haiwezekani.
Alafu kitu kinachochekesha, mmoja babake ndio mkuu wa polisi wa hicho kijiji. Umeona? Sasa ile story watu walivyoanza kuifuatilia, wale walikuwa sita sijui wangapi, eh? Unajua unaondoka na nipiga unajua viseme si ruka piga kichwa cha kibongo, hawajawahi kutegemea ile kichwa mtama, oh, ngumi zao zenyewe sijui mzungu anatupa hivi, sio unajua hizi kitu chapa vizuri.
Masingi. Unachezea sana masingi.
Ndo nikakamatwa, lakini akaja anti wangu and she's very ana roho nzuri, ni neutralist, naturalist, hapendi fujo. Aliiweka sawa kisheria. And then from there on kila nikipita respect.
Respect.
Ulaya ubaguzi mkubwa sana. Yeah.
Inakubother kwamba pengine rangi yako, you wish kama ungekuwa mweusi mweusi au mweupe mweupe?
Na hii rangi ni ngumu kwa sababu ukienda Uswahilini pia unabaguliwa pia. Ah, zungu hilo sijui nini, ukienda kwa wazungu na unabaguliwa pia. So sisi kama tupo hivi, umenielewa eh?
Nisikia East Africa juzi ulikuwa unaongea wewe na producer mwingine mpya ambaye ni kitu gani ambacho unataka kufanya na huyo producer ambaye utakuwa naye?
Karabani.
Na hiyo issue tulichoamua ni sasa hivi actually tumeongezeka. Ilikuwa mimi na mwenzangu anaitwa Karabani, tulikuwa na kikundi chetu miaka 18 iliyopita. Tukaifufua. Sasa hivi jana tukapiga ile blessings, tumeongeza mtu mwingine anaitwa John Mahundi, mwingine anaitwa Lamar, mwingine Dunga. So ile kundi ni No Name, sasa hivi tuko watano.
Okay.
And What we want to do is ni mziki ambao ni wa kila aina. So ukinunua santuri yetu utapata afro pop, utapata a little bit of raga, utapata bongo flavor, a little bit of soca, whatever, all kind of music, traditional momo. Ni CD ambayo unataka kutangaza Afrika nje. Ndio kama hivyo tulikuwa tunaongea hapa, wa Nigeria wanaenda mbali. So hii ni CD ambayo hata akija labda mtu kuna tamasha hapa au some mkubwa ambao tunaweza tukaweka vifua mbele tukasema bana sikiliza hiki. Unajua tofauti na hizi bongo flavor, sijui mtu ameimba nini nini mapenzi nini, no no no.
Sawa sawa. Okay.
Kuna
Please.
Samani, unaangaliaga bunge kwenye TV?
Bunge. Not mara moja moja nachekaga tu wanavyo behave.
Kizungu vipi? Siku hizi bunge kama movie mwanangu. Yaani nitakuwa na kutext kuambia mwanangu chekishia, nitakuletea na popcorn pale una Abida badada da bada da da.
Yeah.
No, watu wanapigana ngumi huko. Ah, bado ngumi bado, lakini nafikiri hivi karibuni.
Bungeni. Yeah. Yeah. Why is that though?
Ah, si kila mtu anataka kuonekana kwenye TV. It's live.
P mwanao wa mwisho umempa jina la Kihindi sijui whatever.
Ah, kweli. Hindu.
Kwa nini umeamua kumpa mtoto jina la Kihindi?
Hindu sio ni Kihindi.
Wewe mbona umepewa jina la kizungu?
Hindu.
Wewe jamaa vipi?
Oh, anaitwa
Wewe si unaitwa John wewe?
Anaitwa John.
John nani?
Unajua kikawaida.
Toka zako huko.
Tulie.
Anaitwa nani?
My child anaitwa Parvin. Parvin, yeah.
Okay. Msichana au mvulana?
Kasichana. Unajua Patricia, Paula, Peter, sijui hizi ndo wale wengine.
Kwa hiyo watoto wako majina yao yote yameanza na PP.
P, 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 yeah. Sasa P P zimeisha sasa, nikakaa sasa P itatoa wapi?
Ah, mbaya wewe.
Afu ngoja nimpe kitu ambacho kina maana, so nikaingia tatata kuna internet pale, girl names that start with a P. List zikatokea pale. Sasa wanaandika jina alafu maana, nikaona hey, star.
Na maana. Okay.
Nyota, that's my little baby and my little star there.
Wewe ni mtu ambaye ushamiliki makundi mengi sana.
Yeah.
Nakumbuka Daz Nundaz, sijui nani wale wasanii nani wengi sana. So
Wanaume.
Take care, yeah.
TMK, sijui GWM. Sasa yani unazungumziaje hasa makundi yani yanapokuwa yanatengana, alafu unasikia labda sababu ni producer kama ndo ametenganisha, kama Daz Nundaz tulisikia P Funk amemchukua Feruzi sijui
Unajua kundi ilikuwa haitakiwi litengane, lakini unajua mkiwa kwenye kundi maslahi inakuwa ngumu kugawana. Eh? Alafu kuna wengine kwenye kundi wanaofanya kazi kuliko wenzao, au sio?
ya wengine wanaojulikana.
So ni kwamba sio kama nawavunja, nawapa nafasi kutoka kivyao, and then baadaye mnarudi mnaendelea.
Kivyao.
Na
Nakumbuka juzi ulikuwa studio ulimwambia Ambwene. Ambwene alikwambia wewe kwamba wewe ndo mtu wa kwanza kumwambia yeye kwamba itakuwa vizuri kama akifanya kazi peke yake, lakini sio kwa ubaya.
ndio.
Na alichukua advice yako
Na yuko wapi leo? Unaona? Yuko mbali kinoma.
mbali sana. Yeah.
Umeona?
Okay.
Sasa yeah.
We don't have much time. Ulikuwa unataka kusema?
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Umeingia kwenye siasa ili uweze kufanikisha vitu vyako ambavyo vilikuwa vimekwama.
Usisimame kwenye njia na kujaribu kutumika kutukwamisha. Ndio maana tunapigana bungeni, harakati hazijaisha bungeni wala mtaani.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.